Moja ya kitu ambacho kinaenda kuhatarisha afya ya uzazi kwa mwanaume na kushindwa kufanikisha suala la kutungisha ujauzito ni kupungua kwa homoni yake ya kiume ambayo ni homoni ya testosterone. Nakumbuka kuwa homoni hii inahusika 100% kwenye suala la kutengeneza mbegu zako za kiume. Hivyo inapopungua inaleta shida pia katika kiwango cha mbegu kinachokuwa kinazalishwa ambacho kinatakiwa kwenda kusababisha ujauzito kuweza kupatikana. Lakini pia homoni hii inapokuwa hafifu au uzalishaji wake unapokuwa chini, inapelekea mbegu zako kuwa dhaifu zaidi. Mbegu yako itatoka ikiwa haina afya kabisa. Na ili mwanaume aweze kutungisha mimba, at least kwa raundi moja uwe na uwezo wa kutoa mbegu kuanzia milioni 15 na kuendelea. Hapo ndio utakuwa na uwezo wa kuweza kutungisha ujauzito. Kama umefanya vipimo ukaambiwa kuwa mbegu zako ni chache, hauna uwezo wa kutungisha, maana yake ni kwamba mbegu zako ziko chini ya kiwango hiki cha milioni 15. Na kama umefanya vipimo ukaambiwa kuwa mbegu zako ni nyepesi, kwa maana kwamba mbegu zako hazina ubora wa kuweza kusaidia kutungisha ujauzito. Na kama umefanya vipimo ukaambiwa kuwa mbegu yako aidha haina mkia, ina maana kwamba mbegu yako haina shepu halisi ya kwenda kusaidia kutungisha ujauzito. Na kama ni mmojawapo unakabiliwa na hali hiyo ya kutokuwa na uwezo wa kutungisha ujauzito, wasiliana na Jeni na Afya uweze kupata matibabu sahihi. Afya yako ni uwekezaji wako.